Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa pamoja ningeomba haya makofi yao yawe ya mwisho kwangu. Hayo makofi mlionipigia yanatosha kabisa. Hapa ni nadi nizungumze, na leo hatuombi kura. Huu ni mdahalo, tumekuja kujieleza, mtutambue, then tuendelee huko mbele ya safari. Wakipenda kutuchagua watatuchagua. Wafanyabiashara wako 30,000 na hapa tuko 100 na ngapi. Kwa hiyo tusifike tukaomba kura au tukafanya nini. Sasa kwa majina anaitwa Martin Mbwana, Martin Chelsea, Martin Masawe, yote ni majina yangu. Ni mfanyabiashara na ni mmiliki wa makampuni ya Chelsea Starway Group. Maduka yangu yako huku na ofisi yangu iko pale Mnazi Mmoja. Ndugu zangu, tuko hapa kujenga. Tumetoka nyumbani kwetu, tumekuja hapa Kariakoo kujenga jumuiya yetu. Na umri tulionao hapa wote ukiangalia wachache sana wako chini ya miaka 30. Wengi wao tunafika 35 kwenda juu. Tuna ngwe mbili tu za kuhudumu Kariakoo tukiwa na nguvu. Wengine hapa tuna ngwe moja ya kuwekwa Kariakoo tukiwa tuna nguvu. Maamuzi tutakayofanya kwa maslahi mapana ya maisha yetu, lakini kwa maslahi mapana ya jumuiya yetu. Nashukuru wote ambao mmezungumza na wote mnafaa kuwa viongozi sahihi wa jumuiya hii. Hii ni kazi ya kujitolea. Sidhani kama itafika mahali mtumie nguvu kubwa au tukosoane ndani kwa ajili ya kazi ya kujitolea. Tutakosea sana. Tutakosea wenyewe, tutamkosea Mungu. Ndugu zangu, nianze kuzungumza na nashukuru kwa uwepo wa Hamisi Livembe. Ni rafiki yangu na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Taifa. Ndani ya jumuiya, nje ya jumuiya tunafahamiana. Karibu sana, karibu Kariakoo. Na nashukuru kwa umuhimu wako wa kuja kwenye uchaguzi huu. Unaona ni jinsi gani jumuiya ya wafanyabiashara ilivyo imara na ilivyo madhubuti. Mmezungumza kuhusu migogoro. Ni kweli jumuiya hizi mbili zina migogoro. Mimi naomba nizungumze kama kutatua hizi changamoto ili nipunguze maswali, nipate muda mwingi wa kupokea maswali yenu. Kwa dhati kabisa jumuiya hizi mbili zina changamoto. Na ukweli kwamba Lutindi ulifukuzwa na mimi pamoja. Tuongee ukweli, ukweli utatujenga. Tunatumia muda mwingi kudanganyana hapa upside down. Ukweli tulifukuzwa kwenye uongozi wa taifa, mimi na Lutindi. Mimi niliweza kuondoka mapema, mwenzangu akabaki. Sababu ya mimi kuondoka ni kwamba nilisimamia JWK, taifa ilitaka JWT, mashahidi wako hapa. Tukasema hapana, maamuzi yakatoka kule kwamba jamani, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ijitransform iwe taifa. Mimi nimechaguliwa na Kariakoo, huku nyuma na halmashauri yangu, siwezi kujiamkia na kusema leo naibadilisha Kariakoo iwe taifa, lakini tulishaanza process. Tulianza kama alivyosema Livembe, ni rafiki yangu ndani ya jumuiya, nje ya jumuiya. Tukakubaliana. Alivyoingia, niliingia madarakani kabla yake. Nilivyoingia mimi tukakaa tukasema tutengeneze hizi jumuiya kwa dhati ya mioyo yetu, tutengeneze hizi jumuiya, tuwe na nguvu moja. Tukakaa kikao, tukakubaliana mimi na Livembe. Kwanza nilituma timu yangu ikakae kwao, akiwepo Tadei Mbwana na wengine, wakajadiliana, wakaniletea majibu. Nikasema ni wazo zuri, tushirikiane. Naomba utulivu riziki kidogo, ili nikiongea niweze kuflow vizuri. Tukienda kwa utulivu tutajenga jumuiya na Mungu atatusaidia mbele ya safari.
Honesty. Honesty. Unajua umekuwa na fujo muda mwingi.
Sasa tukakubaliana kwamba hebu tuendeni kwa utulivu jamani.
Tulia.
Tukakubaliana kwamba ni tutengeneze bodi ya uongozi ambayo Kariakoo ishirikishwe. Mwenyekiti wa taifa Hamisi Livembe akaniandikia barua ya kuteuzi kwa kamati ya mahusiano na uratibu taifa, na nikaingia kwenye uongozi. Haikuwa jambo jepesi. Makamu wangu mwenyekiti, unajua tulivutana pale, iweje jumuiya Kariakoo imezwe na taifa? Nikasema mwisho wa siku haya ni majina, kila mfanyabiashara na tini na leseni, tujenge nyumba moja, tutengeneze nguvu ya pamoja, tusichume dhambi tunaitengeneza hapa. Narudia kuwasihi na kuambia kwa dhati ya moyo wangu, tusichume dhambi tunaitengeneza hapa. Ilisha practice nyuma na matokeo yake tukayaona.
Livembe aliponiandikia barua, nikaingia kwenye uongozi na nikafanya kazi ya uongozi. Nilienda Bukoba kwa ndugu yangu pale, nikasuluhisha migogoro. Lakini kizungumkuti kilichotokea from nowhere, tulivyoingia taifa kwenye bodi na tuliandaa mkutano wa Lutindi. Na hii mambo ya vurugu vurugu saa nyingine ni asili ya mtu. Hii imechuki chuki na ugomvi ugomvi ni asili pia. Huwezi kukataa. Ni kama mimi na hasira, mimi ni asili yangu. Inawezekana labda ni Masai, nachukiaga mambo ya kijinga jinga na kuaga na hasira. Kwa hiyo hata hizi vurugu alizosema Mwinyi na Lutindi ni ukweli, yani zina hizi nyingi. Mtu anaona raha tu kuvuruga. Tulipofika kule, koramu ya kura ilivyoenda, niliangalia upepo nikasema hii si kazi ya kujitolea. Kwa nini niende kuhangaika na ndugu zangu? Mimi nikachapa lapa. Lakini taifa wakatuchapisha mwendo. Na hoja alisimamia ndugu yangu Henga. Lutindi wakakutoa. Walipokutoa ukatoka. Jumuiya hizi hazijawahi kukaa pamoja. Tunaishi kwenye migogoro, migogoro, migogoro. Sasa tunaulizana, tunapokwenda mbele, kwa nini hatuna lugha moja? Which is correctly. Lugha moja inapatikana kwenye vikao vya ndani kabla mjaenda mbele. Mimi nimebeba maslahi yangu ya Kariakoo, ya wafanyabiashara wa Kariakoo, na mikutano mingi tukienda TRA, mimi natetea watu wangu wa Kariakoo. Ndio hizi kashfa zote unazisikia hapa kwamba nasema hivi nasema hivi, ni ukweli. Naenda TRA nawaambia, jamani, pale Kariakoo msirudi. Mwenyekiti tufanyeje? Naambia sasa nendeni mkasubiri kule Kago kule kuliko subiri dukani kwa nani? Kwa mfanya biashara. Kwanza unamtenzea headache. Wewe umesoma kodi, huyu hajasoma kodi. Kwa nini ukae dukani kwake? Nendeni mkasubiri kwenye Kago kule. Tukienda kwenye Kago tukiona limekuwa gumu, tunaambia sasa sikilizeni, fanyeni hivi. Lakini huwezi kuambia msije, hatuna dola ya kuambia msije. Lakini tunazungumza kwa kuteteana. Kuna maswali mengine ambayo yamezungumzwa hapa. Nafikiri yatakuja kwenye maswali, lakini niyajibu kwa kifupi. Kuna swala la Ubungo, majibu yake yapo. Kuna swala la TRA, kamati nyingi. Mmoja wa viongozi ambao nimewateua kwenye kamati za TRA na wakalipwa kabisa mshahara, mmoja hapo ni Mlelwa. Kamati ya kamishna mkuu, nenda kwenye kamati ile, mimi nimekaa nyuma, fanyeni kazi zenu. Matokeo yake yanaishia wapi? Ni maugomvi, ni vurugu. TRA unaweka pembeni. Hatujengi hivyo, lazima kuna meza ya maridhiano. Kuna swala la machinga.
Samahani mwenyekiti mstaafu, unaitetea kiti chako kwa faida ya wajumbe tunakupa upendeleo mpaka sasa dakika moja imezidi, lakini nakuongezea dakika moja. Sasa hivi unajibu maswali, hujauliza swali, hujaulizwa bado. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vyema ukajikita kwamba ulipoishia sasa nataka tufanyie nini watu wa Kariakoo. Hilo litakuwa ni jambo la msingi. Karibu dakika moja.
Haya, hapa ndo najieleza. Yaani sijaongea kuhusu mke wangu nyumbani watu wangapi. Ninavyojibu ndo najieleza hiyo.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo sasa kamati kidogo doze doze, msiende haraka. Na mimi si mwenyekiti mstaafu.
Dakika moja, endelea.
Ndio nipe muda wangu ambao naendelea. Nimeuliza kuhusu machinga. Kama tuliweza kupenetrate mpaka kwa kumheshimiwa rais wa nchi, tukamweleza swala la machinga na rais akalitamka hadharani, akaagiza waziri wa Selemani Jafo, nenda Kariakoo kaa nao wasikilize. Akamwambia kamishna mkuu wa mapato, nenda Kariakoo kaa nao wasikilize. Jamani, kuna effort gani unataka tena zaidi? Mimi leo wananituhumu eti nasema machinga ni wadogo zangu. Guys, tulikuwa tunaonekana sisi ni hovyo, machinga wako juu wakati naingia madarakani. Lakini tumepenetrate taratibu, tukaambia kabla ya lolote serikalini kufanya, sisi ni wakubwa, hawa ni wadogo. Hawa ni wadogo zetu. Hawawezi kuwa jeuri hata kama wana vitambi. Sisi ni kaka zao. Hilo ni kosa. Lakini pia kuna kamati imeundwa na mkuu wa mkoa na wajumbe wengine wako hapa. Wanatakiwa, mkuu wa mkoa amesharatibu, tumeshapata na zoezi la kamati ile, tumeshakaa mezani, tumeshapata majibu. Sasa haya mambo mengine tuwe na utu. Haya mambo mengine tuwe na binadamu, tuwe na utu. Sasa kwa sababu ya muda, nikizungumza swala la siasa, mnaweza mkaona nachukua muda kamati au bado niendelee, kwa sababu
Endelea, una sekunde kidogo, nusu dakika.
Muda umeisha.
au mngenipa zile dakika zangu zote alafu nikae chini.
Hapa.
Hapana, maswali lazima.
Swala la siasa, twende taratibu. Kujenga jumuiya ilikuwa kazi ndogo. Kujenga jumuiya kwangu wamepita makatibu wakuu watatu, haikuwa kazi nyepesi. Ni busara na hekima ya Mwenyezi Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Chawasapi hapa. Siku moja tumeondoka hapa na viongozi wa taifa, Tukakwenda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba, tukakutana na Kanali Abrahamani Kinana, akiwemo na yule alikuwa msemaji wa taifa, sasa hivi sijui kwa Morogoro kule, Shaka Hamidu Shaka. Tukakaa tukaeleza kuhusu swala la vitenge. Ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mzee Kinana akasema, nyinyi wafanya biashara mna pointi nzuri sana. Tatizo lenu mnawaachia hawa wanasiasa wanaenda huko kufanya maamuzi yenu nyie. Msikwepe siasa, ingieni huko mkatoe maamuzi yenu nyie. Alitufungua macho.
Asante, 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 asante,
Mwaka uliofuata, naomba unipe dakika moja, msinikwaze kwenye
asante, asante, asante.
sasa mimi sina mwenyekiti mstaafu.
Asante, asante. Ni utaratibu, tunaomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu. Tulichokifanya kwake ambacho hamjakielewa, tulikubaliana kama kamati kwamba tutampa nafasi ya pekee, ndio maana amechukua muda mrefu. Umenielewa? Sio kwamba muda alikuwa anastahili. Tumempa huo muda kwa sababu ya heshima aliyokuwa nayo, japo aliikataa, ila sisi tunamheshimu. Sababu singefanya kama sio kiongozi aliyekuwa madarakani. Tulimpa hiyo nafasi kwa upendeleo sana. Lakini tukakubaliana ikifika kamili hapo lazima tusimamishe. Ni makubaliano, huwezi kwenda kinyume. Tumemzidishia muda lakini kwa heshima hiyo aliyokuwa nayo. Na msije mkachanganya mambo. Huyu mheshimiwa anayo nafasi nyingine kwenye anayosema kwenye mkutano ule wa nini? Mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, Ataelezea mapato na matumizi, mambo hivyo, ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu uchaguzi huu leo ndio tumeanza, kuna hatua nyingi kumbe tunazo mpaka kufikia siku ya uchaguzi. Asanteni sana mheshimiwa, tunakuheshimu, tunakupenda. Asante kwa hayo machache ambayo amejieleza namna ambavyo ameendesha jumuiya yetu alipofika na mengine ambayo atayafanya. Kama ameyasikia, sasa karibuni kwa maswali ili aweze kuyajibu. Karibuni sana. Natamani kuona sura, nianze na huyu ambaye hajauliza kabisa.
Habari za saizi ndugu wajumbe, kwa majina naitwa Fatma Rashid. Okay. Habari za saizi, kwa majina naitwa Fatma Rashid, natokea soko la spare za pikipiki. Nashukuru ndugu mwenyekiti, ndugu Chelsea au Martin Mbwana. Swali langu ni moja. Umezungumza kwamba wewe na mwenyekiti wa JWT ni marafiki wa ndani na nje, na pia umekiri kwamba kuna mgogoro baina ya T na K. Sasa nitaka kujua ikiwa nyinyi ni marafiki nje na ndani, yani imekuwaje nyinyi mkiwa ni marafiki and still bado kuna mgogoro kati ya T na K? Sasa urafiki wenu hasa uko kwenye nini na unasaidia nini? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili, madhaifu umesema mwenyewe umekiri kwamba yalikuwepo na wewe ukiwa ni kiongozi. Je, unakuja kutuomba tena ridhaa ya kutuongoza tena? Tuna uhakika gani kama utatuondolea hayo matatizo wakati wewe ulikuwepo wakati hiyo migogoro inatokea na unakiri ilikuwepo? Yaani una kitu kingine kipi kipya ambacho utakuja kubadilisha? Asante.
Nakushukuru. Mimi Fatma, ni kwamba urafiki wangu na Hamisi Livembe wa nje na ndani ya jumuiya upo kama kila mmoja ni mwenyekiti wa taasisi anazoziongoza. Mimi ni mwenyekiti wa JWK, yeye mwenyekiti wa JWT. Conflict of interest inapotokea, wengine wanavuta huku, wengine wanaenda huku. Lazima mtu usimamie kwenye jumuiya unayoongoza, lakini ana homework ya kufanya, kwa sababu mwisho wa siku hakuna maslahi yoyote mtu anayopata kwenye hii migogoro. Hakuna maslahi yoyote, ni personal interest za mtu, au ni chuki tu ya Chelsea labda kumjua au kumwona, au gundu tu kwamba Chelsea tu hatumpendi anaongoza. Lakini niwaambie hakuna kwenye jumuiya ya Kariakoo labda akaunti imeshiba, watu wanamishiana hela wanapeleka, au taifa kule kuna mahela. Ni chuki na fitna ambazo unaziona hata wewe mwenyewe hapa, jinsi watu wanatumia muscles kuvuruga. Lakini hatuna tatizo zaidi ya tumie homework, na homework inataka ujasiri. Mimi wakati naiongoza jumuiya yangu ya Kariakoo, nimekwambia nilikuwa na makatibu watatu. Lazima usimame kile kitu unachokiamini na lazima uipeleke jumuiya imove iende mbele. Sasa kuna kuhaswa hapo na kuna kustruggle za kipekee. Kwa hiyo mwenyekiti bahati nzuri amekuja, ana homework ya kufanya. Watu wazima kama sisi, naomba niwarudie kueleza vizuri. Hizi taasisi za hiari. Hapa leo unaweza kusema hii jumuiya ya JWT fukuza hawa toka. Naombeni sana na kamati, msitoke na mpasuko. Dhambi hii ilikuwepo nyuma, JWT, JWK Kariakoo na Chawasapi. Ilikuwa dhambi hii. Lakini hivi vyama vya hiari na serikali inapokea vyama vyote, haiwezi kuambia hapa usije. Wanapokea tu.
Unapopenetrate kwenda kule juu ukipeleka matatizo yako wanayapokea. Ni busara itumike kuzijenga hizi jumuiya ziwe kitu kimoja. Swala la pili, madhaifu yapo. Kama binadamu, hata serikali ya Mama Samia ina madhaifu, hata familia yako na ndoa yako ina madhaifu. Namna gani mtaendea na kuyatatua madhaifu? Kwa hekima na busara. Tusifike kama tulivyofika hapa, mtu anatoleana tuhuma za ndani za uongo. Ashumi ni mfanyabiashara, niko na shughuli zangu hapa, nimekuja kujitolea tu. Lakini hata ile kumuonesha appreciation, yaani mtu anakupiga madongo ya uongo, wewe unafikiri mtu unajisikiaje? Ndio maana jumuiya hii ya JWK ilifungwaga, watu waliizira wakaacha. Kwenye uongozi wangu mimi sasa hivi makamu wangu hagombei, naibu katibu hagombei, tunayeweka hazina hagombei. Watu unafanya kuwabembeleza wachukue fomu, lakini I'm so proud kwenye uongozi huu fomu ni 200,000 watu wanachukua kwa sababu wanaona jumuiya ina umuhimu, jumuiya ina manufaa. Ukiwakwaza watu wanakuachia jumuiya, wanakaa kipembeni. Huwezi kuwalazimisha, huwezi kuwarubuni kwa nguvu waingie. Mimi nafikiri nikuulize dada, nimejibu sijajibu? Kwa sababu vitu vingine, naomba swali lingine liendelee. Kamati jipangeni vizuri, lakini jipangeni vizuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu.
Jipangeni vizuri, mwe free, sio sifa. Najua kila mmoja ana mgombea wake, lakini jipangeni vizuri. Si mtu anajiuzuru tu naacha.
Sogea tu, sogea, sogea. Sogea, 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 sogea.
Kwa pamoja napenda kuchukua nafasi hii kuuliza swali machache ya ufahamu na mengine ya kujenga.
Tunaweza.
Vile vile namshukuru mwenyekiti kwa kusema kuna baadhi ya watu wamebakiwa na ngwe moja kuwa Kariakoo kama mimi. Mwenyekiti, nafikiri wakati wa kugombea uongozi mimi na wewe tulikuwa pamoja. Mimi nikawa katibu mkuu na wewe ukawa mwenyekiti wangu. Baadaye nikatoka. Hebu naomba kabla sijatoka mlimleta mratibu mkuu. Na huyo mratibu mkuu kutoka kulingana na umri wangu mimi sipendi kusema mambo ya uongo, mambo ya uzushi. Huyo mratibu mkuu ndiye alikusaidia kufoji barua ya kwenda kule JWK. Na ilileta mgogoro sana, makamu mwenyekiti anajua ilikuwaje ukaenda kule bila sisi secretariat kukaa na kukubali. Hebu tuambie ulitumia kanuni ipi na kifungu kipi cha kumleta ndani ya hii katiba? Naomba mpe katiba. Hiyo katiba ulitumia kifungu kipi na kanuni ipi, na ulitengua kanuni ipi ili kuweza kumleta mratibu mkuu? Na kwa wewe mwenyewe umesema kwamba huyu katibu uliye naye ni wa tatu. Ilikuwaje makatibu wote wa kwanza, wa pili, wa pili na huyu wa tatu ambaye sasa hivi nafikiri hata msalimiani, inakuwaje nikisema kwamba unachukuliaga hizi taasisi kama mali yako binafsi nitakuwa nimekosea? Tarehe 25 mwezi wa pili 2022 tulienda FCC. FCC kule tulikuwa wajumbe 12 na saini zao zote ninazo. Tukifikiri tunaenda kuongea mambo ya wafanyabiashara, lakini mwenyekiti, kwa mshangao mkubwa tulikuta kwamba wewe ndio umefoji bidhaa au product za bwana mmoja ambaye alikuja pale FCC. Ulikuwa umeshtakiwa kule, lakini ukabeba jumuiya azifu kwamba inaenda kutetea maslahi yao, kumbe alikuwa maslahi yako binafsi. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati tumeingia kwa Shaka akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nilimuuliza swali la msingi. Je, Mheshimiwa Shaka, ili soko la Ubungo unalojenga Wachina watakuja, kuna vizimba 3,000, kila Mchina watakuja Wachina 3,000 na kila mmoja atakuja na wenzake. Je, nafasi ya sisi wa wazawa ni ipi?
Lakini mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana, kumbe ni balozi wa Wachina. Kama unavyojua kwamba Wachina ndio wanaweka maana ya kuokota pesa huku, unapeleka 60,000 anaondoka na 250,000.
Swali ni lipi hapo?
Kwa ujumla Wachina ndio wanaharibu uchumi wa nchi yetu. Mwenyekiti, kwa sababu ya wajumbe kunipa muda, naomba kujibu maswali.
Sasa kamati, ningeomba maswali yawe mafupi mafupi ili niweze kuulizwa maswali mengi. Ukiacha mtu akizungumza alijulikani A, B wala C liko wapi.
Asante.
Iko hivi, naomba nijibu kama ifuatavyo. Ndugu yangu Roki, umezungumzia kufoji barua, umezungumzia katibu mkuu atusalimiani. Mimi nafikiri una uthibitisho huo. Na vizuri ukawa unathibitisha kitu unachokiongea. Katibu mkuu yule pale, sio kwamba ametangulia mbele ya haki, yupo. Na kama kusalimiana nafikiri ingekuwa sifa zaidi aseme yeye. Lakini unapoongea wewe kwamba tusalimiane haina heshima wala haina sifa. Mratibu mkuu wa jumuiya, mimi nimeikuta jumuiya haina hata usajili. Sipendi kuzungumza iliyopita, tuzungumze yaliyopo. Jumuiya Tadei Beda yule pale alienda kuchukua usajili Dodoma, tukaitengeneza jumuiya, tukaistructure taratibu ikapanda. Niliunda kamati, haiko kwenye katiba. Lakini jamani, haya mambo yote tunayofanya, katiba ni mawazo ya watu, mnakutana, mnatengeneza, yanakuwa kwenye maandishi, ni mawazo ya watu. Mimi naitisha halmashauri kuu yangu, tunakaa mezani, tunajadiliana, tunakubaliana, tunakwenda. Ndio maana jumuiya umeona imemove mpaka leo. Sasa hata uchaguzi huu ulipofikia, mimi nikawapa assignment. Ni miaka 3, miaka 5. Uongozi wangu wakasema, mwenyekiti ni miaka 5, nikamwambia no, miaka hii hizi kazi za uongozi huu si vile kama mnavyofikiria. Polisi hapa hapa, jamani, tuache. Lakini nikawaambia tusimame miaka 3, tuende kwenye uchaguzi, demokrasia ifanye kazi yake na watu waendelee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine hauna uthibitisho. Swala la FCC ningeweza kukuambia uthibitishe. Kama nilishawahi kuwa na kesi zaidi hata miaka 5 nyuma na FCC. Sina kesi yoyote wala haijawahi kutokea. Lakini mahusiano ya taasisi zote unazozijua za serikali na jumuiya ya wafanyabiashara ni mazuri. FCC kabla hajafika hapa sokoni unayozungumzia wewe, lazima akutane na katibu wa jumuiya, lazima akutane na mwenyekiti wa raha. Kabla taasisi yoyote haijaingia hapa sokoni, lazima ikutane na kiongozi wa jumuiya ambaye alikuwa ni katibu na mwenyekiti wa raha. Kwa nini tumefanya vile? Ili kutoa vishoka, kwamba mtu anaweza akajiamkia huko akaingia sokoni akafanya mvurugu. Lakini yote kwa yote bado hatuna solidarity, bado hatuna ile roho ya pamoja ya kujenga jumuiya zetu. Na ndio maana ndugu zetu wa machinga wanatuzidi kwa sababu wana umoja mzuri. Sisi tunatumia nguvu kubwa kubomoa, na tukibomoa tu faida yake ni nini? Tulishabomoa jumuiya ikafungwa, tukakaa kimya. Jumuiya imeamka leo, tunatumia nguvu kubwa tena kuisambaratisha. Then faida yake itakuwa wapi? Nani wa kulaumiwa? Tumweke Mungu mbele na tuwe na hofu ya Mungu.
Asante, asante. Nimekuwa swali la ngapi? La tatu?
Hata la kwanza lianze.
Haya, la tatu hili tunaomba. Sogea mbele.
Asitumie nguvu nyingi sana kujieleza. Kazi ya kujitolea, ukiona unajitolea afu unajisikia ujisikii kujitolea, unaachana nayo. Sababu umeongea sana hii kazi, hii kazi, hii kazi, mwisho wa siku sasa sisi tutakuwa na mashaka na wewe. Kama kujitolea na unakereka, achana nayo, wapo wagombea wengi. Swali langu tu ni moja ya kwamba kama kwa sasa hivi, jina langu ni Daudi Maginga, niko mtaa wa Green Livingstone, biashara ya vyombo. Mimi niulize tu, mna mpango gani? Maana kuna mpango wa kuendelea kugombea, mna mpango gani ya kuweka mahusiano mazuri kati ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo na ile JMT Tanzania? Maana kila wakati tunasema mahusiano si mazuri, mahusiano bado huko pale pale unataka kugombea. Unataka kutuambia tutafanyia kitu gani baada ya hapo? Alafu niulize hivi, baada ya hapo vile vile, mwaka huu tumekuwa na changamoto sana wakati wa mgomo. Sisi wengine kwenye majengo yetu ni vielele. Huko wanasemaje? Kauli zilikuwa ngapi? Nakumbuka? Yaani watu wakawa wanayumba. Maana sisi wafanyabiashara silaha kubwa tu ni nini?
Sasa mgomo ukawa kuna shida kati ya mwenyekiti wetu ofisi yake na wafanyabiashara, watu wakawa wanayumba hawaeleweki. Sasa tegemea kwamba hawa ndio wakutupa sisi uelekeo, na sisi silaha ya mwisho ni nini? Wakagoma, wengine hawakugoma. Tukategemea huenda tungegoma wote ingekuwa na nguvu zaidi. Sasa mwenyekiti, mna mpango gani katika ofisi yako habari ya mawasiliano na kwa wanajumuiya, ili inapotoka sauti iwe ni sauti moja? Unapoona wenzako amefungua biashara ujisikii sawa sawa, lakini kauli ya mwenyekiti ilikuwaje? Hatuna nini? Kwa ule mgomo ulikuwa ni wale wa vielele, mgomo wa kujiongeza. Lakini ofisi kama ofisi haikuwa na kauli. Kwa nataka sasa kama una mpango mtakuwa na mtakuwaje na kitu gani hapa? Maana Mheshimiwa Mbana unasema sana kujitolea kujitolea, wakati mwingine tunasikia tunajua, lakini kwamba kama unaona kuna shida meka tu na wagombea wenu.
Sawa. Sawa. Mimi nakuomba Daudi nikujibu ifuatavyo. Unajua jamani, mgomo sio kitu chepesi. Na ukiwa kiongozi umesimama mbele unaongoza watu, lazima ujue kubalance. Unapokaza, tulishakaza. Huko nyuma tulishakaza. Na matokeo yake maamuzi yaliyotokea yalitusambaratisha. Ni kumshukuru Mungu na tumetumia busara kubwa, tumevuka salama. Unapokaza na kuambia hatufungui, hatusikilizani. Mimi ikitokea changamoto zote, mimi uongozi wangu ni kushirikisha. Nashirikisha sana. Kwa hiyo ilipotokea sasa changamoto ya mgomo wa kwanza, niliunda kamati. Nilipounda kamati nikaiachia kamati ifanye kazi. Lazima uwe daraja. Na ndio maana tumeweza kumove kwenye mgogoro wa kwanza, tupo, imekuja wa pili, japo ulikuwa ni mkubwa, na niongee wazi, na wapongeza watu wawili ambao tulipambana kwa dhati kabisa, JB na Nduta. Watu wanakuangalia wakuchukue. Mfano mdogo ni Rweyemamu huyo hapo. Alienda kusachiwa nyumbani kwake, alikuwa apotezwe. My brother, haikuwa jambo jepesi. Huwezi kuamka ukasema tumekaza, tumefunga. Unaweza ukageuka nyuma umuone mtu hata mmoja. Hiyo nakwambia ukweli, lakini tulipomaliza mgogoro salama, ni kuuliza swali jepesi. Yale tuliyokuwa tunalalamika hajatatuliwa. Leo Mheshimiwa Rais ameunda Tax Administration Reform. Hizi changamoto zote mnasema hapa tunaenda kutatua kodi sina na nini, nataka niwaahidi. Niliwaambia siku ile pale chini, nikawaambia Mheshimiwa Rais ametoa kauli na alimwambia mgogoro mmeutokea tukuufanya, akamwambia kamishina mkuu Kidata, hebu wapishe, mlete mtu ambaye anaweza kaongea na watu wa Kariakoo. Waziri akamwambia mama, labda kwa sababu ukipigiwa simu huwezi kupokea haraka, hebu toka, mlete kijana wa mjini, mkae pamoja, mkae na watu wa Kariakoo. Na akaigiza, nendeni mkae na watu wa Kariakoo na kuhakikishia changamoto za kimfumo, sijui za kodi tulikuwa tunapambana nazo hazitatokea tena. Niliongea siku ile na narudia kuongea hapa sasa hivi. Kwa nini? Moja, mfumo wa TANSIS umeboreshwa, lakini kodi za ndani wana mfumo wao. Kwa hiyo kwa vile hatuna dola na kwa vile hatuendi kwa miemko, unaenda nao kwa kuwasikilizia. Ukiona anaenda hivi unaenda hivi, ukiona anaenda hivi unaenda hivi, lakini hatujavuka, tumevuka salama. Migogoro yote miwili watu wamezungumza maneno mengi tu kwamba tumeitwa polisi, vingine watu wanataka viumbwe vitokee, lakini ukweli hapo kwenye jumuiya yetu mtu ali harassment ya polisi, mimi niliitwa na mwenye makamu wangu mwenyekiti aliitwa na wajumbe fulani, tulienda polisi mara 4, lakini mtu aliyeshughulikiwa ni yule mwenyekiti wa raha mpaka nyumbani kwake, mpaka tulipotoka Dodoma ndio tukamtoa pale kituoni. Haikuwa jambo jepesi na sio kitu kizuri. Swali la pili unaniambia kwa nini wewe, kwa nini? Nikwambie tu ukweli. Mimi baada ya kumaliza
Hilo halikuwa swali. Nataka tu mahusiano yenu na jumuiya ya Tanzania.
mahusiano yetu nimeongea mbele ya mwenyekiti hapa, ana homework ya kufanya. Kuna watu kabisa wanapenda migogoro. Yaani kuna watu wako hawataki kuona K, JWT na K zielewane. Na wapia mimi ni Mkristo. Tulishakaa na Livembe tukaunganisha hizi jumuiya. Tukaingia paka kwenye bodi ya uongozi. Nimeongea mbele yake hapa. Tukajenga atmosphere nzuri. Huyu Lutindi alitoka akiwa taifa kama mhasibu, akaja Kariakoo kukagua mahesabu ya jumuiya. Tukahamisha jumuiya yetu kutoka ofisi ya Kariakoo tukaipeleka taifa. Tukachagua mpaka eneo la kuiweka jumuiya. Jamani, yote tumefanya kwa kushirikiana. Kuna watu wanabeba dhambi kubwa, kazi yao ni kuivuruga tu jumuiya. Alafu baadaye akishakaa pembeni anakuambia Chelsea hataki kuelewana, Chelsea ni tatizo.
Tumuogope Mungu.
Asante. Asante. Kuhusu utaratibu,
Jina langu naitwa Frederick Lutindi. Mimi na maswali machache kwa kakangu Chesi na mwenyekiti. Chesi ni mwenyekiti ambaye mara kadhaa umeonekana ukishirikiana na wafanyabiashara wanaofanya kwenye mazingira sio rasmi, kwa maana wa machinga, kufanya nao vikao na hata wakati fulani kuwapanga, ili hali unajua wewe ni mwenyekiti wa JWK na wamachinga wamekuwa ni changamoto kwenye biashara zetu. Sasa nataka utumie nafasi hii kueleza watu wewe ni kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo au ni kiongozi wa machinga ambao wanaharibu mtaji wetu. Hilo la kwanza. Namba mbili, tulikuwa Dodoma pamoja. Kuna wakati tulisema kwamba tulipowasilisha changamoto za wafanyabiashara zikiwemo service levy, kamata kamata kodi, ukakiri kwamba hizo sio changamoto za Kariakoo. Je, ni kweli kwamba Kariakoo hawakumi na hizo changamoto za utitiri wa kodi, kamata kamata na service levy? Namba mbili. Namba tatu, unaongelea habari ya muungano kati ya T na K, lakini tunapokwenda safari za Dodoma umekuwa ukienda na TCCIA na ulikiri wazi kwamba hutakuwa tayari kufanya JWT kuanzia sasa, K inafanya na TCCIA. Je, ni sahihi kwamba uache T ambao unaongelea lugha moja ukaona na hawa TCCIA, na nini kilikupelekea uache T uende kule? Asante sana.
Naomba nijibu swali la ndugu yangu. Aliuliza mara ya kwanza kwamba kamati ya waziri mkuu ilikuja, nikasema mgogoro umekwisha, kesho yake ukaendelea.
Naomba ujibu kwa kifupi.
Huo ndio uongozi. Wanapokuja kupiga pini unawaambia hamna shida. Wanaofunga si Chelsea, wafanya biashara, message wanaiona. Hatuna guts za kuambia serikali hakuna kufanya hivi. Mimi nakwepa kwepa, naenda nao taratibu. Ndio maana wakiniuliza kwa nini wafanya biashara wamefunga, nawaambia ukaulize wenyewe. Kwa nini wamefanya hivi, wanarudi upande wa pili. Ndio maana tumetoboa. That's the leadership. Issue ya service levy machinga, service levy na TCCIA sio kweli. Mimi naongea wazi kwa dhati kabisa ya moyo, sio kweli. Na nimeongea tena hapa, nimerudia. Livembe Hamisi Livembe huyu nje ya jumuiya wote ni viongozi wa Namungo Football Club. Labda niwaambie tu kweli. Namungo Football Club iko Lindi. Tunajuana nje ya jumuiya. Hizi chuki zinazowekwa katika mazingira kwamba tuna ugomvi sijui TCCIA na nini, yatapandikizwa mengi ambayo hayana afya kiuongozi, hayana afya kujenga jumuiya. Lakini matamko ya kuzungumza yanazungumzwa saa nyingine kuangalia na atmosphere ilivyokaa ili uweze kuwavusha wafanyabiashara salama. Sasa ukija swala la machinga na JWK, sasa hapo mwenyekiti asiweze kuongea hata na mama vitenge. Machinga wana umoja wao, wana nguvu yao, wana miendo yao, lakini tumeweza kupita taratibu mpaka tukakaa na mama, na mama kwa kauli yake alitamka wapisheni. Nafikiri hata hapo mngenipigia makofi. Wapisheni. Akasema sasa tumerudi huku, labda niwape picha kamili. Tumerudi huku, wana wa machinga wakatafuta maeneo. Walipotafuta maeneo wakapata barabara, wakapata kila kitu. Tukapata eneo moja la gerezani. Pale gerezani unatakiwa wahamie wote, lakini wale wanataka kubaki kwenye barabara. Tukaona kuna mchezo wa kuigiza. Leo utaenda kuwapanga barabara ule mtaa kina Bislim pale leo Lumumba. Ukiwapanga Lumumba huku anaweka goli moja, huku anaweka goli la pili. Kwa hiyo tunatanua goli. Sio kwamba tutakuwa tumewa protect wa machinga. Nikawaambia serikali ya mkoa, maadamu maagizo yameshatoka kwa Mheshimiwa Rais, wote wa machinga hapa tuwape sharti hili moja. Kwanza wakubali kuhamia wote pale gerezani. Lakini pili, wakubali hao kuwadhibiti wenzao watakaobaki huko. Kwa sababu hatuwezi kusema tunawahamisha hawa wakajifomu wa machinga wengine, zoezi litakuwa bado haliendelei. Kwa hiyo kama wataridhia wao, wadhibitiane wao, wakisema wamepewa ile eneo la gerezani wataondoka. Kilichochelewesha nini? Halmashauri ya jiji la Ilala wanajenga soko Mchikichi. Tukawaambia fine, kaeni na hawa, jengeni soko, wekeni ramani. Mkisheka ramani zenu washirikishe, ili mkijenga soko wote wahamie hapo. Issue hii iko on track. Nataka niwaambie, rais akishatamka issue, wale waliokuwa na rais alimwenda zake, alipotamka kipindi kile wakabaki na guts hizo hizo kwamba tumewekwa na Mheshimiwa Rais. Sasa hivi sio wafanyabiashara, rais ameshatamka.
Akasema wapisheni wenye leseni na tini wafanye biashara. Wanachokikimbilia sasa hivi, wanataka kwenda kwenye majengo huku juu, wachukue majengo waanze kujibanabana kule waendelee, lakini ni swala la muda, mambo yetu yatakaa vizuri.
Asante, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa umeomba kuhusu utaratibu juu ya muda ambao umeenda, lakini kimsingi utakapokuwa unaweka sawa jambo hilo ukumbuke tuna Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, lakini pia tuko na Mheshimiwa Mwenyekiti Kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa. Naam.
Kwa pamoja, kabla sijauliza, kuna jambo nataka ni Chelsea, wewe ni kiongozi na ni mzoefu. Kuna kitu leo najua kwa bahati nzuri umesema una panic wakati fulani. Muda mwingi umeutumia. Bahati nzuri umesema kwamba wewe huwa una panic. Jitahidi kujidhibiti kwa sababu leo muda mwingi umeutumia kujitetea, lakini sio kueleza maono yako ya mbele. Kwa hiyo jitahidi sana usijitetee zaidi, eleza kile ambacho unaweza kukifanya kwa maslahi ya wafanyabiashara. Lakini jingine nilikuwa naomba, ningekuwa nimesema toka mwanzo, ni kwamba sisi tunawauliza maswali nyie ambao sasa mnatia nia ya kwenda kugombea. Naomba isitafsirike kwamba tuna chuki na ninyi. Tunafanya wajibu wetu. Baada ya hapa kesho tusichukiane, tuendelee na maisha kama kawaida. Vinginevyo kulikuwa hakuna haja ya kuweka mdahalo. Mheshimiwa Chelsea, kwa mujibu wa katiba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, mwenyekiti wa taasisi ndio msimamizi wa mapato na matumizi ya taasisi. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu wenye uchaguzi mkuu. Yaani tunaanza mkutano mkuu ili tupate taarifa ya fedha na ya utendaji, alafu kisha baada ipo sasa itakuwa na taarifa ya fedha. Alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa katiba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, taarifa ya fedha ambayo inatakiwa kuletwa kwenye mkutano mkuu inapaswa ifanye mambo mawili. Kwanza, ifanyiwe ukaguzi wa ndani, kwa maana mnaweza mkatumia halmashauri kuu, lakini pia katiba inaelekeza lazima mlete wakaguzi wa nje kwa ajili ya kuikagua ile taarifa yenu ya fedha. Kisha baada ya hapo, kwa sababu taasisi imesajiliwa kwa mujibu wa sheria, vinakwenda vitabu viwili Wizara ya Mambo ya Ndani ili vikathibitishwe hiyo taarifa ya fedha kabla ya kusoma kwenye mkutano mkuu. Kimoja kinabaki na kimoja kinagongwa muhuri kurudishiwa ninyi wenye taasisi, ili mnapoenda kusoma taarifa ile kwenye mkutano mkuu iwe imethibitishwa kwa sehemu hizo zote tatu: moja kikatiba ya kwenu, lakini pili kwa mwongozo wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kinyume na hapo, taarifa itakayosomwa itakuwa ni batili. Na bahati nzuri uliwahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Kariakoo, na kuna wakati ulishiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa hiyo taarifa ya fedha, na utaratibu huo unaujua. Swali langu kwako, tunakwenda kwenye mkutano mkuu, taarifa ya fedha ambayo utaileta itakuwa imefuata mchakato wa kikatiba wa JWK na mwongozo wa Wizara ya Mambo ya Ndani ama hapana? Na iwapo ukileta ikiwa haina utaratibu huo na unajua uko tayari, kwa sababu na wewe ndio mwenyekiti wa mapato na matumizi, siku hiyo uko tayari kujiuzulu mbele ya mkutano mkuu, kuondoa jina lako kwamba umeshindwa kutimiza takwa la kikatiba?
Haya, nashukuru.
Hilo la kwanza. Jambo la pili, Chelsea, wewe ni kiongozi wa kisiasa. Tukiondoa itikadi zetu, kwa maana kila mtu ana kadi yake ya chama, hata mimi ninayo, lakini wewe ni kiongozi wa kisiasa ambaye uliwahi kugombea jimbo, lakini baadaye ukaenda kugombea kwenye mkoa wako. Kwenye jimbo inawezekana usiendelee tena pengine kwa mtazamo huo unatumikia wafanyabiashara sasa, lakini nafasi yako ya kisiasa ambayo uko nayo sasa, na sio maneno yangu, ni maneno yako uliyazungumza mbele ya hadhira pale Raha Square, ukidai kwamba wewe ni kiongozi wa kisiasa kwa ngazi ya mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu mkoa. Maana yake unapokuwa mjumbe, maana yake unawakilisha wengine. Ndio maana tafsiri ya mjumbe, unaenda kuwakilisha wengine. Kwa maana yake wewe ni kiongozi wa wengine kwenye mkoa wako kwa level ya kisiasa. Na ninavyojua unapokuwa kiongozi wa kisiasa, maana yake wakati wote unaishi kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi wa chama chako. Sasa basi, serikali iliyoko madarakani ambayo wewe ni kiongozi wa level ya mkoa ndio imeunda dola na hii serikali yote, kwa maana ya kuunda serikali. Kwa maana yake ni kwamba na taasisi zote ikiwepo mamlaka ya mapato. Mamlaka ya mapato pamoja na kazi zao wanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na wewe ni mjumbe wa ngazi ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nyie wote mnatekeleza ilani ya uchaguzi.
Na leo wewe unaendelea kuwa kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kwa maana ya kuomba nafasi hiyo. Swali langu, utasimama wapi kati ya kutekeleza ilani yako ya Chama cha Mapinduzi ili ukue zaidi kisiasa, au utawasimamia wafanyabiashara katika changamoto zao zinazotokana pengine na ilani ya Chama cha Uchaguzi cha Mapinduzi? Hapo kutakuwa kuna mwingiliano wa maslahi. Naomba utuambie pale utakaposimamia.
Haya, nakushukuru. Mimi naomba niweke vizuri. Wewe ulikuwa ni katibu mkuu wa Kariakoo, umeenda kuwa taifa, na kama nilivyosema mwanzo ni kwamba jumuiya hii wakati tunaichukua ilikuwa haipo. Tulianza utaratibu upya. Kamati ya fedha, kwa taarifa ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya fedha ni ndugu yangu huyo hapo. Makamu wangu bado hajakamaliza. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha akishirikiana na mhasibu wake na timu yake. Kwa jinsi ambavyo tunaongoza jumuiya yetu na mambo yote ya fedha kwenye mtandao. Sasa ni homework kwa makamu wangu ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, ataandaa utaratibu na kuupeleka kule. Na narudia kukueleza, tumeendesha hii jumuiya ambayo ilikuwa haipo mpaka usajili wake ulikuwa haupo, na tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo mwenyekiti, naweza nikawa bado naweza nikakuagiza ukaenda kufuatilia kamati yako na ukaenda kusimamia hilo zoezi. Issue ya siasa,
Samahani, naomba hujajibu swali.
Mwinyi, hebu kuwa na star. Majibu yangu ni majibu sahihi.
Mwacheni aendelee, mwacheni kujibu.
Hebu kuwa na star. Ulikuwa kiongozi Kariakoo, umekuwa kiongozi taifa, umeongoza jumuiya hizi vizuri, na muda mwingine akiongoza uridhike tu, ndio uongozi unapokwenda.
Tuwe watulivu, tuwe watulivu, tusikilize.
Narudi kwenye siasa. Mimi na wewe wote tulitia nia kwenye majimbo. Wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Na unajua wajibu wa mjumbe. Mjumbe hana ofisi. Mjumbe wa jumuiya ya wafanyabiashara sio mwenyekiti wa jumuiya. Jumuiya yetu sisi, baada ya kutoa ule mfano wa kuambia kuhusu Kinana alivyoshauri, akamwambia nyinyi wafanyabiashara mtaendelea kuteswa kila siku, wanaoingia kutoa maamuzi hawajui biashara. Kwa hiyo simameni, pambaneni, na nyie mkiingia huku mambo yenu yataenda vizuri. Mwenyekiti wako wa taifa ni mjumbe wa mkutano mkuu, ni mjumbe. Ndugu yangu hapa Henga wa Dar es Salaam, yeye ndio kiongozi, balozi. Balozi ana kiti na naibu meya ana kiti. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ana ofisi. Wajumbe wote waliohudhuria kikao hiki leo, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasaini document. Mwenyekiti na katibu na viongozi, unajua vizuri. Siasa hii ndio imetufanya tuwe hai kwenye jumuiya yetu. Na nafikiri hatuko against na chama. Siasa hii ndio imetuongoza na ndio maana tumefika hivi. Nikupe mfano mwingine. Umeona wenzetu walivyopenetrate wa machinga. Wamachinga tulifanya makosa ya kiufundi. Nafikiri kwa kipindi cha uongozi wako. Wakati rais wa nchi anasema wapange sehemu yoyote, tulifanya makosa ya kiufundi. Ilitakiwa tuambie vijana wetu madukani, tokeni, pangeni nje. Wakati wale wanashangaa shangaa, sisi vijana wetu wa dukani inatakiwa wapange nje. Lakini matokeo yake tukaleta ubishi wa kuambia kwamba hatutaki, hatutaki. Leo hii wameshajaa, wameshaweka beria na wameweka nguvu. Na ndio sababu hiyo hiyo ambayo imezaa yale maneno ya Ubungo kwamba mimi mdalali wa Wachina. Nakubali, kwa sababu kama waziri mkuu atakuja kukwambia kwamba mwenyekiti wa Kariakoo pale Ubungo kuna biashara inafanyika ya trading ambayo mnafanya Kariakoo, nendeni mkahakikishe pale mnaingia nyie. Agizo la waziri mkuu ni amri. Mimi ni nani nimwambie hapana? Nimekwenda pale nimekaa na wale, nimekuja Kariakoo nikawaambia jamani, hawa Wachina tukiwaacha wakiendelea kukaa hapa Kariakoo, wakiendelea kukaa hapa Ubungo, tukasema tukae mbali, watatuvamia. Lakini matokeo yake tumeenda pale, tumechukua maduka, watu wamekuja wameingia tena katikati, wakawaambia msiendelee. Matokeo yake tumebaki tunasuguana. Lakini nafasi hiyo tunayo, lazima tuitii serikali, lakini lazima tuende nayo kwa akili.
Asante, asante sana.
Makofi ya nini tena jamani?
Ilikuwa swali la mwisho eh? Swali la mwisho.
Swali yameisha, maswali yameisha matano.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.